Basi mtazamaji wangu, popote ulipo unanipata, liinuliwe jina la Bwana, libarikiwe jina la Jehova. Naomba kuongea na wewe masaa haya dakika 3 zijazo, kisha niombe na wewe na Mungu atakubariki. Bwana Yesu, ibariki neno hili wakati huyu analipata, likambariki pia na akapone, akafunguliwe kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. My brother, my sister ambao unanitazama hapa, ningependa tuweze kushare maandiko haya mimi na wewe, na kuna kitu tutajifundisha hapo, na niko na imani ya kwamba utapona na utafunguliwa. Kuna mambo nataka niongelee kuhusu ukoma. Topic yangu leo ni ukoma. Ukoma. Kisha baadaye nitakufanyia ibada very soon ya kuseparatisha ukoma ama kuseparatisha uchawi, uganga, magonjwa kwa mwanadamu. Very soon utapata hiyo clip kwa hiyo simu yako na utabarikiwa. Lakini kabla sija kuletea hiyo ibada, ningependa tushiriki ili neno fupi tu, ndio ukae ukijua kwamba kuna ibada inaandaliwa inakuja. Nataka nikwambie nini? Watu wengi dunia hii wanatembea na ukoma wa aina nyingi. I think so. Unajua kitu kinaitwa ukoma. Ukoma ni magonjwa ambayo ni hatari sana. Ukoma ni magonjwa ambayo yako hatari sana, magonjwa ambayo inaua watu, magonjwa ambayo inatesa watu, magonjwa ambayo inaumiza watu. So nataka niongelee ukoma nikisema nini? Watu wengi wamesoma sana, wako na madiploma na degree na masters. Watu wengi hawajasoma wengine, lakini katika maisha yao unapoangalia wako na ukoma fulani katika maisha yao. Roho wa Bwana akawa ananiongoza kuniambia mimi Junior kwamba kuna watu wanatembea Kenya hii, kuna watu wanatembea nje ya nchi, lakini ndani yao wako na ukoma chungu mzima. Na ndio nimekuja kuongea habari za ukoma kwa jamii yenu, habari za ukoma kwa maisha yako, habari za ukoma kwa nyumba yako, habari za ukoma pale kazini. Ukoma unaweza ukakukula, ukoma unaweza ukakushika na ukakukula na ukakumaliza tena zaidi. Na unaweza fika mahali ukaona kwamba uko na pesa na ikakosa kukusaidia. Unaweza fika mahali ukaona kwamba uko na gari na ikakosa kukusaidia wakati ukoma unakushika. Unaweza ukawa unalala pahali pazuri, nyumba kubwa ya ghorofa na tiles na vioo, ukaona ya kwamba ukoma huwezi ukakushika. No, ukoma unaweza ukakushika my brother, my sister, lakini nataka ukae ukijua kwamba ukoma huu ni ukoma gani ambao naongelelea. Watu sahi wako na ukoma wa aina nyingi sana. Wakati niko hapa, mimi ni mtumishi wa Bwana Evangelist Ken Junior, ninakwambia bila kukudanganya ya kwamba ukoma ambao watu wanatembea nao ni ukoma ambao watu wasipokuwa very keen itasababisha wengi sana kuzikwa, wengi sana kufariki, wengi sana kuteseka katika maisha yao. Ukoma ni magonjwa ambayo yakishika mtoto wako inahangaisha mtoto, yakishika mume wako na inaweza hangaisha huyo mume, yakishika nyumba yako ama familia yako inaweza ikakutesa mpaka ukashindwa kwamba utaingilia wapi na utaendea wapi na utafanya nini. Habari ni ukoma, my sister. Ukoma ni magonjwa mabaya, ukoma ni magonjwa mabaya my brother, hapo ulipo. Mamangu, ukoma ni ubaya, ni magonjwa mabaya. Baba, magonjwa ya ukoma ni mabaya kabisa. Usiwahi ruhusu shetani wa ukoma kuingia ndani ya maisha yako. Na ndio maana nimeko hapa kwa ajili ya kusema nini? Watu hutembea na ukoma wa kutokuwa na pesa. Watu hutembea na ukoma wa kutokuoleka na kuoa. Watu hutembea na ukoma wa kutokuzaa mtoto. Watu hutembea na ukoma wa kutokujifungua mtoto vizuri. Wakati wa kujifungua unaambiwa kwamba uende hospitali fulani ukaende ukafanyiwa operation ili ndio mtoto aweze kutoka. Na wengi wanapofika huko, shetani naye amepanua mdomo, haja yao ni kumeza tu watu. Unaweza pasuliwa hivyo na kumbe ndio kuendanga. So ukoma mtu akiwa nao katika maisha inabidi mpaka akuwe very keen sana, because ni kitu hatari ambacho kinaweza Ikasababisha maisha ya mtu kurudi nyuma. Kama ulikuwanga mtu wa mamilioni, maisha yako itarudi nyuma, ukawe mtu wa kuombaomba. Kama ulikuwa mtu wa malaki malaki, malaki zitaisha kwa akaunti mpaka urudi ukawe mtu wa kuombaomba. Mpesa yako itaisha mpaka ufulize ufike mahali uanze kuombaomba. Yaani kuna magonjwa fulani ya ukoma inaweza ikakuingilia hapo ulipo na ukabaki kushangaa kwamba nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Ukoma ni mambo ambayo yanakosesha amani ndani ya nyumba. Unaweza pata mama fulani ako na ukoma, ukoma wake naye ni ukoma wa kutokuelewana na bwanake. Ukoma wake naye ni ukoma wa kutokuelewana na majirani. Ukoma wa mtu fulani anapokurushia hata na wewe, mtu anaweza akakurushia ukoma wa kwake na ukaanza kukusumbua, ukaanza kukukula katika jamii, ukaanza kukula katika maisha na unabaki kuhangaika na kuteseka. Naongea habari za ukoma. Labda unaweza ona kwamba ninakudanganya ama nakwambia nini. Ningependa ufungue kitabu pamoja na mimi, kitabu cha Mathayo Mtakatifu 8 mstari wa 9. Not mstari wa 9, mstari wa 3. Utapata habari ya kwamba mtu mmoja alikuwa na ukoma pale katika hicho kitabu, hicho kifungu nimekuambia, Mathayo 8 mstari wa 3. Mtu mmoja alikuwa na ukoma. Alipokuwa na huo ukoma, alitamani sana Kristo Yesu amuondolee ukoma ambao alikuwa nao. Bible inasema ya kwamba Kristo Yesu aliweza kumuondolea ukoma, na alipomuondolea ukoma alimwambia sasa, nenda zako na usimwambie mtu ya kwamba ukoma wako umefanya nini, umeondolewa namna hii namna hii. Hapana. Kuna mambo mengine my brother, inafika mahali Mungu akikutendea, hata wacha tu usiongee, wacha watu wenyewe waone na macho. Huyu mtu anaambiwa na Kristo Yesu, hata usitangaze, watu wataona na macho kile ambacho kimetendeka. Watu wamekuzoea na ukoma wa kuwa maskini, kuwa fukara. Watu wamekuzoea na ukoma wa kutokujenga nyumba nzuri. Watu wamekuzoea na ukoma ambao hauwezi ukakula harusi, my sister. Watu wamekuzoea na ukoma huwezi ukaoa mke ukakaa na yeye. Naongea habari za ukoma ambazo zinaangamiza watu na zinafanya watu wanahuzunika, watu wanakosa kuheshimika. Wewe si mtu wa hicho kiwango ambacho unaishi. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu unafaa ukuwe na afya yako, wewe ni mtu unafaa ukuwe na pesa, wewe ni mtu unafaa ukuwe na watoto na jamii na familia, unafaa ukuwe karibu na mke na mume. Lakini kwa sababu shetani naye ni mjanja, shetani naye ni mjanja, usiku na mchana ni mjanja, anabeba ukoma fulani kutoka kwa jamii fulani, anakuletea wewe hapo ulipo, uanze kulia ya kwamba hauna ndoa, uanze kulia kwamba hauna bwana, unaanza kulia kwamba hauna pesa, unaanza kulia kwamba ukipata ujauzito unatoka, unaanza kulia kwamba huwezi ukaajiriwa kazi na ikadumu na ukafanya kazi kama watu wengine. Hizo ndizo habari za ukoma ambazo naongelea. Watu wako na ukoma mpaka kununua ploti na kujenga nyumba ni shida. Ukoma wao ni wa aina hiyo. Kuna mtu hata ninapokutazama hapa, we uko na ukoma ambapo ukipata pesa, mtu akikupatia hata saa 30,000, 50,000, 40,000, ama hata 100,000, unashtukania hiyo laki imeisha, hiyo pesa imeisha, lakini haujafanya kitu cha maana, kitu cha kusonga mbele. Ni madhabahu fulani, ni uchawi fulani, ni uganga fulani ulikuja kwa njia ya ukoma kwa jamii yako ili kukumaliza wewe, pesa zako zisifanye kazi yoyote. Sijui kama tutapatana hapo ulipo. Kuna mtu fulani alibeba ukoma wa umaskini akakurushia wewe, hata ukapata matenga yani 1,000, hata ukapata 200,000, 500,000, nusu milioni, itaisha bila kufanya jambo lolote. Jambo lolote halitaonekana kwa maisha yako. Utanunua pikipiki kesho imeibwa, utanunua pikipiki sijui imekuaje, utanunua tukutuku sijui imegwama, sijui imekuaje, gari utanunua ndio ile sijui imeperengika kwa kona fulani pale, sijui imekuaje. Yani huyu mtu atabeba ukoma wa mateso, ukoma wa mahangaiko, abebe kama kana kwamba imebebwa kwa sinia, akuja iweke kwa jamii yako, akuja iweke kwa familia, akuja iweke kwa hilo boma, mubaki kulia na kuteseka na kuhangaika. Bible inasema namna gani? Huyu mtu alipotamani sana Kristo kumponya, maandiko inasema Kristo Yesu alimponya, lakini hakumwacha namna hiyo. Alimpatia jambo la kumwambia, nenda kwa kuhani, nenda kwa kuhani fulani ambaye utamweleza hii topiki, kisha umtolee sadaka Huyo kuhani, utolee kuhani sadaka kwa madhabahu yale, utoe sadaka kwa yale madhabahu ya kusafisha kila ukoma, ya kusafisha kila maradhi, ya kusafisha kila laana la misukosuko na kusumbuliwa. Yaani huyu mtu anaambiwa na Kristo Yesu, nenda pale. Unaposoma huo mstari Mathayo 8 mstari wa 3 ukishuka chini mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, soma hiyo paragraph yote ukishuka utapata kwamba Kristo Yesu anamwambia nenda ukamtolee Kristo, nenda ukamtolee yule kuhani mbele yake kuhani, ukatoe sadaka, sadaka, sadaka ambayo itafanya uchawi na uchawi na uganga na ushirikina na madhabahu mabaya ya babu, madhabahu ya kishetani ifanye nini? Iondoke kwa maisha yako. Ili wewe ufunguliwe my sister, uende upate ndoa yako, ni lazima usimame na neno la Mungu, ni lazima usimame na huduma, ni lazima ukue keen, ukue keen, ukue keen, ili ndio umshinde shetani kwa maombi. Utamshinda shetani kwa maombi, utamshinda shetani kwa kuamini, utamshinda shetani kwa kutii neno la Mungu, na utamshinda shetani kwa kutii watumishi wa Mungu. Jinsi ninavyoongea hivi, ni lazima tupatiane heshima, nikupe heshima yako, unipe heshima yangu, ili ya kwamba ukuu wa Bwana ukainuke juu yetu, naye Mungu akaachilie vile ambavyo vilipotea kwa maisha yetu vikaweze kurudi. Wakati naongea hivi, kuna vitu ambavyo vilipotea kwa maisha yako my sister, kuna vitu vilipotea kwa maisha yako my brother. Ulikuwa na mke akakutoroka, ulikuwa na boyfriend akakuahidi vizuri atakuoa, kisha baadaye akakuacha. We ulikuwa ni mtu unafaa ukuwe na watoto, ukisomesha watoto, hata mtoto wako angekuwa ni college, angekuwa ni form 4, angekuwa ni form 2, mtoto wako angekuwa mbali. Lakini kwa sababu ya ukoma na uchawi na madhabahu yaliyobebwa, sijui kama yalibebwa kwa sinia, yakawekwa kwa jamii yenu, leo hii unalia mtoto wako alifariki. Leo hii unalia mtoto wako amekuwa zuzu. Leo hii unalia mtoto wako haeleweki. Sasa kazi ya huyo mtoto ni kuvuta bangi, kazi ya huyo mtoto ni kukunywa pombe, kazi ya huyo mtoto ni kurandaranda tu huku na huku. Yaani ni mtoto anakaa hana mwelekeo. My brother, my sister, nimetumwa na Jehova kwa Wakenya, nimetumwa na Kristo Yesu kwa watu wa nje waweze kupata hii message ya kwamba kuna ukoma fulani tunabandikwa na watu wachawi, tunabandikwa ukoma na waganga, tunabandikwa ukoma na mababu wengine, hata wale ambao hawakuokoka wanabeba mizimu yao. Juzi nikawa napigiwa simu na my sister fulani ya kwamba ndoa yuko katika ndoa, lakini kwa kujenga nyumba anapewa miungu fulani, anapewa nyoka ili waende waingize ile nyumba ambayo wamejenga yeye na bwanake. Huyu msichana hajui mambo na nyoka, lakini akafika mahali akashtuka, ikawa ni mambo mengi, ndio nikawa naongea naye kwa simu, nikawa ninajaribu kumsaidia kwa mambo mawili matatu. So madhabahu mengine tunapewa na nyanya yetu aliye waanzilishi wa jamii zetu kama nyanya ambaye hakumjua Kristo, waanzilishi wa jamii yetu kama babu ambao hawakumjua Kristo. Unaweza pata mtu ni rafiki yako lakini hamjui Kristo, akakuadvise vibaya na kweli ukaingiliana na hiyo njia, baadaye ukaanza kulia na kuteseka na kuhangaika. Mungu ameniambia kwamba nikuje nikwambie my sister, ili uokoke, ili ukombolewe, ili upone kwa hiyo hali ambayo unapitia, lazima tuyavunje madhabahu mengine na niweze kuseparatisha. Unaona hii mikono yenye imefanya hivi, niweze kukuweka huku na niweze kuweka huku uchawi wako. Kuna uchawi fulani, kuna laana fulani, kuna ukoma fulani ambao ulishikana na wewe namna hii. Kuna ukoma fulani ambao ulikushika namna hii, hata uwezi ukakuruhusu utembee na mume, uwezi ukakuruhusu ukafanya mapenzi pale kwa kitanda wewe na mume wako mkaenjoy mkasikia raha, because ukoma uliingilia kati na unasababisha ndoto mbaya mbaya kuota, unasababisha fikra mbaya mbaya kuota. My brother, my sister, wakati naongea hivi nasikia machungu. Wakati uko hapo unapitia shida, unapitia mahangaiko, unapitia taabu, na huyu Mungu yuko wazi, anasema niite mimi nami nitaitikia. Huu mwaka wa 2023, my sister, ningependa tupatane na wewe vizuri, tuendelee na hii channel uweze kunitazama, nikuletee vipindi vipindi, at least uweze kusoma lesson fulani katika maisha yako, na uombe kabisa. Huu mwaka wa 2023 usiwe mwaka kama miaka nyingine, usiwe mwezi kama mwezi mwingine. Niko hapa live kuongea na wewe kwa sababu gani? Yale mateso unapitia, kazi unaajiriwa leo, baada ya muda mfupi kazi imeisha, umeachishwa, eti contract imeisha.
Umepata mume leo, unakaa karibu ya miezi 6, miezi 8, tayari ndoa imevunjika. Miaka 2, miaka 3, ndoa inavunjika. Umekula harusi na mwenzako, lakini inafika mahali hata ile mambo na pete unasahau. Inaenda hivyo. Niko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe kama yani na feel kama wewe ni sister yangu, na feel kama wewe ni brother yangu, na feel kama wewe ni mtu wangu wa karibu. Shetani asikuchezee, wachawi wasikuchezee, waganga wasikuchezee. Niko na neema kubwa sahi. Mungu amenipatia neema ya kusavu watu kama 7,000, watu kama 2,000, watu kama 1,000, watu kama 600, watu kama 500. Na nashukuru Mungu wale ambao wanafuatilizia mimi ni watu ambao wameheshimika na ni watu wengi sana. Naongea na watu kwa simu. Mungu akusaidie, Mungu akuokoe, Mungu akulinde kwa madhabahu mabaya. Nataka uamini hapo ulipo niweze kuomba na wewe, Mungu aweze kukusaidia wakati unasoma hiyo scripture, Mungu atakubariki. Amini niweze kuomba na wewe na Mungu atakubariki. Bwana Yesu, unaweza, unastahili sifa na hata kuinuliwa. Mungu akusaidie, akuponye na akuinue, akupeleke kiwango cha juu. Barikiwa my sister, wakati nakutengenezea hiyo ibada utaiona, my brother utaiona. Lakini kabla hatujafika kwa hiyo ibada, kuna namba ya simu hapo, piga simu, tutashauriana na wewe, tutaongea mambo mengi na wewe, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua, Mungu atakupeleka kiwango cha juu katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani, pokea ushindi, pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuokoe hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ladies and gentlemen, tuwe pamoja na Mungu atakubariki. Ni mimi wako Junior, barikiwa sana. Amen. Shalom.